Uponyaji ulikuwa uko hapa, neema ya uponyaji ilikuwa iko hapa. Kwa hiyo Yesu alipomuuliza, je, unataka kuwa mzima? Kwake yeye aliona issue sio uzima, kwa sababu uzima, mimi niko hapa, siko mbali na uzima, uzima uko pale. Kwa hiyo akamwambia, the problem sio uzima, problem nipate mtu ambaye atanishika mkono na kunipeleka uzima unapopatikana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Huyu ndugu anasema, Yesu, mimi sio kwamba uzima upo, uzima upo. Sio kwamba afya haipo, afya ipo, kwa sababu malaika anashuka anatibua, uzima upo. The problem I'm facing, I don't have a person, sina mtu. Rudisha ule mstari wa saba, rudisha ule mstari wa saba nimalize mahubiri yangu. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Kuna wazee hapa na wamama hapa, mmesomesha watoto, wana mabachelor degree, wana mapost graduate, wana ma PhD, wako nyumbani hawana ajira. Nisikilize, kuna watu tunasema hakuna ajira, that is general words, but I'm talking to you right now. Kuna watu ambao kesho asubuhi wanaenda kuanza ajira mpya. The problem sio kwamba ajira hakuna. The problem, wewe bado hujapata mtu wa kukupeleka mahali ambapo ajira zinapatikana. That's the problem. Okay, ngoja nipanue maana na muda wangu unakaribia kuisha. Ngoja nikupanulie maana. Okay, kisima hiki birika mimi kwangu naita it is a place of opportunities, eneo la kifursa. Malaika alipokuwa anashuka na anayatibua ya maji, alikuwa ana create opportunities. Ndicho alichokuwa anafanya. Manake kila malaika alipokuwa akishuka na akitibua haya maji, alikuwa anatengeneza fursa. Fursa iliyokuwa inaonekana hapa kwa haraka haraka ni fursa ya uponyaji. Lakini mimi leo naenda beyond fursa ya uponyaji. Naenda kwenye fursa ya elimu, naenda kwenye fursa ya ajira, ninaenda kwenye fursa nyingi nyingi ambazo wewe unazihitaji. Kwa hiyo huyu malaika alipokuwa anashuka na anayatibua maji, anayatibua maji, anayatibua maji, means he was creating opportunities. Alikuwa anatengeneza fursa. Na kwa sababu alikuwa anatengeneza fursa, listen to me my brothers and my sisters, lazima upate mtu ambaye atakushika mkono na kukupeleka opportunities zilipo, akupeleke mahali ambapo kuna vitu vinapatikana katika jina la Yesu. Sijajua kama kuna watu wananielewa asubuhi ya leo. Sijajua kama kuna watu wananielewa asubuhi ya leo. Biashara yako imekwama somewhere. Ndoa yako imekwama somewhere. Watoto wako wamekwama somewhere. Chochote unachokifanya kimekwama somewhere. Na Mungu anachotamani kuachilia asubuhi ya leo, anakuambia ninakuletea mtu ambaye atakutia ndani ya birika. Ninakuletea mtu ambaye atakupeleka ndani ya birika. Sijajua kama kuna watu wanaosema tunapokea watu ambao watatuweka ndani ya birika. Tunapokea watu ambao watatuweka ndani ya birika. Na mimi nimesimama asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo msalaba. Bwana ataachilia watu kwa ajili yako. Mashariki ikatoe watu kwa ajili ya kwako. Kaskazini ikatoe watu kwa ajili ya kwako. Kusini ikatoe watu kwa ajili ya kwako.